Na zaidi ya ekari 400 za msitu zimeteketezwa moto kaunti ya Makueni katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, huku msitu wa Kitondo ukiwa bado unaendelea kushika moto hadi sasa. Tunaungana na Michael Mutinda moja kwa moja akiwa kwenye msitu wa Kitondo katika eneo la Mbooni. Atupashe zaidi.
Naam, asante sana. Niko katika msitu wa Kitondo ambao uko katika eneo bunge la Mbooni hapa kaunti ya Makueni, ambapo ni msitu ambao kwa kipindi cha zaidi ya juma moja umekuwa ukiteketea, na sio msitu huu wa Kitondo peke yake, hata msitu wa Katende ambao hauko mbali kutoka mahali ambapo nimesimama umekuwa na tatizo hili la kuchomeka, na vile vile msitu mwingine wa Makuli na vile vile ule wa Chulo ambao uko katika eneo bunge la Kibwezi. Na ni hali ambayo imeweza kuwatatiza maafisa wa shirika la misitu nchini KFS na vile vile washikadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa kaunti hii. Tuliweza kuona kamishona wa kaunti ya Makueni Beverly Okwara na vile vile gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ameweza kukashifu vikali wale ambao wanatekeleza visa hivi vya kuchoma misitu hii, kwani inatishia juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo nataka tuzungumze moja kwa moja na afisa ambaye anasimamia misitu karibia hapa, aweze kutuelezea hali hii imeanza vipi na ni juhudi gani ambazo amezifanya.
Huu moto kwa sababu ya ukame unaenea kwa hali ya haraka sana. Hadi sasa ni eneo kubwa ambalo limeathirika. Katika huu msitu wa Kitondo ni kama hectares 200 ambazo moto umepitia kwenye msitu, lakini tunashukuru kwamba tumeweza kuokoa, sababu huu msitu wa Kitondo ni msitu wa eneo hectares 1086. So bado tunajivunia kwamba tunaendelea kuokoa sehemu ile kubwa.
Baadhi ya wakazi tunajua kuna wakazi ambao wamekuwa wakisaidiana sana na maafisa wa shirika la misitu nchini kukabiliana na moto huu. Labda wewe utuelezee kama mkazi, ni juhudi gani ambazo mmeweza kuchukua kukabiliana na moto huu karibu hapa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Mutua Mangeli ama Stone. Kusema kweli tumesindika sana kwa hii moto wakati tuliona hii msitu ilishika moto. Hii msitu inatusaidia sana. Maanake sehemu hii ya upande hii ya kwetu, mvua ikinyesha kidogo tunajua hatukosi kupata chakula. Sababu hii msitu iko miaka mingi sana bila kuchomeka.
Labda nikuulize, kuna mambo ambayo watu ambao wanapakana na msitu huu wanasema kwamba sasa wanyama wameanza kuingia huko, nyoka, sijui kama hilo ni swala ambalo umekumbana nalo kama jirani wa msitu huu.
Hiyo ni kweli, maanake ile nyoka zilikuwa huko msituni zote ziliteremka huko chini, wale wanyama walikuwa huko chini, maanake imeshika hiyo pande yote, wameteremsha, imefukuzwa, zimeenda huko chini, hakuna moto.
Zaidi ya ekari 500 za misitu zimeteketea hapa kaunti ya Makueni kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, kwa mujibu wa maafisa wa shirika hili la KFS. Sasa wenyeji wakitakiwa kuhakikisha kwamba mioto hii haitokei na kutupilia mbali dhana potofu ambazo zinapelekea wao kuwasha mioto. Michael Mutinda, runinga ya Citizen,